Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inakuja taratibu sana, ni kuombe radhi kwa hilo, lakini shida iliyopo ni kwamba mtunzi wetu Bwana Edgar Mbogo amebanwa kidogo na mambo ya kibaruani. Ameajiriwa serikalini, kwa hivyo anabanwa sana, muda wa kuandika unakuwa ni mdogo, lakini tunajifunza kutokana na makosa. Siku nyingine tutasubiri simulizi iandikwe yote ndipo ingia studio kuliko kuendelea kusimulia huku inaandikwa. Kuna changamoto kama hizi, tukombe radhi sana, lakini hii haitufanyi kusitisha simulizi nyingine. Wakati hii inakuja taratibu, nyingine zinaendelea kama unavyoona, ziko nyingi tu zinaendelea, na hizo zinafika mwisho kabisa, sio nusu nusu tena. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 10 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Karini alikuwa amemwagiza Yaya awaandalie chakula watalii bustanini, na kwa alikuwa anamueleza Peter kwamba vae nguo ambazo alikuwa amerudi nazo huyu Karini alikuwa amewanunulia akina Peter pamoja na mwanae. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 11. Peter alimtazama Karini ambaye huyu alikuwa anatembea taratibu kuelekea upande wa vyumba vyake, ambaye huyu alipofikia mlango wa chumba chake alisimama na kisha kutazama kule ambapo alikuwepo Peter, ambaye huyu bado alikuwa amesimama tu amekodoa macho. Hata macho yao yalipokutana pia Peter alishtuka vibaya mno. Alikuwa anaona kwamba sasa alikuwa anaumbuka kwa ushangaji wake, lakini alishangaa sana kuona kwamba Karini alikuwa anatabasamu na kuingia chumbani kwake, na huku alikuwa anajisemea tu katika moyo wake, kuna watu wanafaidi jamani, da, sisi wengine tumejawa na magondo tu. Alikuwa anawaza vile Peter, na huku alikuwa anaelekea chumbani kwake kule ambako alikuwa ameelekezwa nyakati za mchana, ambako huko alikuta kulikuwa na nguo nyingi sana za kila aina, kulikuwa na viatu vingi pia ambavyo yeye angevihitaji katika matumizi ya kila siku. Ukweli Peter sio tu kwamba alikuwa anashangaa, alifika hatua hata ya kuogopa kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa anaishi pale. Na inawezekana atakuwa amenifananisha na mtu fulani hivi, yaani kumsaidia tu vile ndio anifanyie haya yote jamani. Alikuwa anawaza vile Peter, na huku alikuwa anatazama vile vitu pale kitandani. Tukirudi sasa kijijini Mwanamonga, mambo yalikuwa ni ngoma draw, kwa maana kwamba mama pamoja na baba Sada, yani mzee Nyoni pamoja na mke wake, wakiwa wameshazunguka huko na kule sasa kueneza kilichomtokea Peter na Michael huko mjini, kwa kile ambacho alikuwa anasema kwamba ni ushamba wa kijana huyu wa mzee Jacobo, na kwa alikuwa ameshaelewa kwa kiasi fulani pombe. Waliamua sasa kwenda kwa mzee Jacobo kupata matokeo ya safari ya mzee huyo na mke wake, ambao hawa walikuwa wamekwenda mjini kufuatilia kilichomkuta kijana wao Peter. Wawili hawa walitembea kwa haraka haraka wakiwa wanafuata njia kuelekea nyumbani kwa mzee Jacobo, na huko njiani walikuwa wanazungumza hili na lile, ikiwa ni kwa namna ya kuwasimanga mzee Jacobo pamoja na mke wake. Hawa sasa walipoona binti yetu ameenda mjini na anaishi huko vizuri, na wenyewe wakaona kwamba ni kazi rahisi tu kwenda mjini. Sasa kijana wao ndio amemkuta huko mjini. Alizungumza vile mama Sada na mume wake akaunga mkono swala hilo. Unadhani wewe ni kitu gani ambacho kinawasumbua zaidi ya wivu tu? Alizungumza vile mzee Nyoni. Ungesema kwamba uwepo wa Sada huko mjini labda pengine ulikuwa na manufaa makubwa sana kwao. Hawakuanza kabisa kutoka Sada ende mjini, alikuwa amefanya kitu gani na alikuwa anaishi vipi kule mjini? Hayo yote walikuwa hawayajui kabisa. Dakika chache baadaye sasa tayari walikuwa wameshaingia kwenye mji wa mzee Jacob, ambapo walishangaa kweli kweli kuona watu wanne walikuwa na kunywa pombe na walikuwa wanazungumza kwa furaha na walikuwa wanacheka kwa uchangamfu, vicheko vya ulevi ulevi hivi. Yaani mtu analala gorofani kabisa, nyie mna haha kumtafuta. Mzee John pamoja na mke wake walisikia sauti ya mzee Ngongi akiwa anazungumza vile. Watu wawili sasa wakasimama na kisha kutazamana kwa mshangao, na sio kwamba alikuwa anashangaa kumsikia mzee Ngongi akiwa anazungumza vile. Hapana, maana uwepo wa mzee Ngongi na Ponela kwa mzee Jacobo walikuwa wanajua vizuri kabisa, lakini kilichowaduaza ni kile ambacho alikuwa amekisikia mzee Ngongi akiwa anazungumza. Lakini wakajipa moyo kwamba kile ambacho walikuwa wamekisikia labda pengine kilikuwa kimosi kabisa Peter. Kwa hivyo bila kusema lolote wakaanza kutembea kuingia kwa mzee Jacobo. Walikuwa nalenga pale ambapo alikuwa amekaa wenyeji wao pamoja na mke wake, ambaye huyu kila ambapo alikuwa anawasogelea walikuwa wanagundua kwamba wazee hawa walikuwa katika hali ya uchangamfu mkubwa na furaha kweli kweli.
Yaani Michael amechangamka kweli kweli, eti tuko kwa shangazi mzuri mzuri. Safari hii ilisikika sauti ya mzee Ponela mwenyewe akiwa anazungumza, na hapo wazazi hawa wa Sada walisimama tena. Msikilizaji, tambua kwamba kutokana na giza pamoja na umbali waliokuwepo akina mzee Nyoni ilisababisha mpaka wakati ule wakina mzee Jacob wasiweze kabisa kuwaona kwamba kuna watu walikuwa wanakuja. Hivi hao watu wanazungumzia kitu gani lakini? Aliuliza vile mzee Nyoni kwa sauti ya kunong'ona hivi, na huku alikuwa anamtazama mke wake ambaye huyu naye pia alikuwa anamtazama yeye. Wewe kwani hata najua basi mimi? Ama Peter atakuwa amefikia kwa ndugu huko mjini nini? Aliuliza vile mama Sada, na huku alikuwa anatega sikio vizuri kusikiliza kilichokuwa kinaongelewa kule kwa mzee Jacob kilikuwa ni kitu gani. Lakini mimi lazima nizungumze na Peter ndio roho yangu itulie kabisa. Alizungumza vile mzee Jacob kwa sauti ambayo ilikuwa na kusisitiza, na huku akina mzee Nyoni walikuwa wanasikiliza tu kwa makini ili kusudi kufahamu kilichokuwa kinaongelewa kilikuwa ni kitu gani. Bwana Jacob, acha wasiwasi bwana, kijana na faidi upepo wa gorofani tu huko mjini. Alizungumza vile mzee Ngonge na watu walicheka. Hapo hapo mama Peter alidakia pia. Jamani, msiseme hivyo. Yaani ni muhimu sana kufuatilia maisha ya watoto huko mjini. Kuna watoto wameshawahi kwenda huko wakiwa vizuri tu, lakini sasa ukiwaona utadhani ni majambazi huko, na ndio maana wanazamiaga moja kwa moja bila kurudi huku kukwepa aibu. Kusikia vile kila mmoja kati yao, yaani mzee Nyoni pamoja na mke wake, walisisimka kweli kweli, japo mke wa mzee Jacob hakuwa ametaja jina, lakini walipokumbuka kwamba binti yao Sada kutoka ameondoka mwaka jana msimu wa malipo ya tumbaku hajawahi kabisa kurudi tena kijijini, na hawakujua kabisa alikuwa anafanya kazi gani huko mjini na anaishi vipi. Walitazama tu kwa sekunde kadhaa, ni kama walikuwa wameambizana waondoke zao tu mahali pale, maana walikuwa wameweuka na kisha kurudi walikotoka, na huko masikio yao yalikuwa yanaendelea tu kusikia sauti za maongezi ya furaha na shangwe za wakina mzee Jacob pamoja na wageni wale, pia na watu wengine kwa kujishaua. Jamani, sasa kukaa gorofani ndo kitu gani? Alizungumza pale mama Sada kwa sauti iliyokuwa imejaa chuki na hasira kweli kweli. Wakati Peter akiwa bado tu yuko chumbani anatazama nguo na baadhi ya vitu alivyokuwa amevikuta chumbani mwake, mara kasikia mlango wa chumba hicho ulikuwa unagongwa, na kabla hajasema lolote mlango ukasukuma, akaingia Michael akiwa mwenye furaha kubwa kweli kweli. Alikuwa anafuatwa na Yaya Goroli ambaye huyu alikuwa ameshikilia boksi la simu mkononi mwake. Baba, ona nimepata nguo nzuri na viatu vingine. Alikuwa anazungumza vile mtoto Michael, na alikuwa anaonyesha kwa mikono yake nguo na viatu vipi ambavyo alikuwa amevalia. Kwa macho yake Peter aliweza kuona na kukiri kwamba mwanae alikuwa amependeza kweli kweli. Akamtazama kwa sekunde kadhaa na alikuwa anazidi kujiuliza inakuwaje mwenyeji wake amhudumie kiasi kile? Ni kwa lipi hasa jema ambalo alikuwa amelitenda mpaka alipwe fadhila kama hizi? Bwana Peter, simu yako hii hapa, utapata maelekezo jinsi ya kuitumia. Alizungumza vile Yaya Groli na huku alikuwa anamkabidhi Peter box la simu mpya kabisa. Peter hakuwa na lolote la kusema zaidi tu ya kupokea lile boksi pana la simu ambalo hili lilikuwa na picha ya simu nzuri kabisa ya kisasa. Ilimshangaza sana Peter, japo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amepanga kuvinunua huku mjini, lakini kiukweli hakuona kabisa kama alikuwa anastahili kununuliwa simu nzuri kama ile, na tena na mwanadada mrembo kama huyu. Kwa akili yake ni kwamba kama ni kutokana na msaada, Peter alikuwa anaona kwamba kabisa nguo pamoja na viatu vilikuwa vimetosha kabisa kupewa kama msaada, lakini angeongezewa tu na shilingi 2500 kama nauli ya kufika na mtumba kama ambavyo alikuwa ameomba basi, na kisha angembeba mwanae Michael na kutembea tu kwa miguu mpaka Mwanamonga kule kijijini ambapo angehitajika kutembea kwa mwendo wa kilomita zaidi ya 6. Na alafu tumezungumza na baba yako, alipiga kwenye simu yangu. Nadhani pia utampiga na wewe kwenye simu yako hii mpya mara baada ya kuelekezwa namna gani ya kuitumia. Alizungumza vile Yaya Groli ambaye sauti yake ilikuwa imechangamka kidogo tofauti na wale wengine. Kweli? Basi alikuwa ameshasoma meseji yangu ambayo nilikuwa nimemtumia. Sasa utakuwa na wasiwasi tena. Alizungumza vile Peter akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amefurahishwa sana na taarifa ile. Ndio, lakini wazazi wako ni wacheshi sana. Alizungumza vile Yaya Groli ambaye huyu sasa alianza kutembea kutoka nje na huku alikuwa anamsisitiza Peter kuvaa kama ambavyo alikuwa ameagizwa na Karini. Kijana Hussein ama Dogo Janja mara baada ya kumwacha shemeji yake Queen pale mtini pabu, alianza sasa kutembelea baadhi ya vijiwe vyao vya kuuzia dawa haramu za kulevya kama vile bangi, mirungi, kokaini na mengine mengi tu ambayo haya ni kati ya biashara zao za kila siku, ukiachilia mbali kazi nyingine ambazo walikuwa wanazifanya kama vile uwizi na ukabaji, utapeli pamoja na ujambazi wa kuvamia na kuvunja majumba na maduka ya watu.
Lakini kijana huyu Janja wakati anaendelea tu kuzunguka na kukagua vijiwe vyao vya biashara, kazi ambayo mara nyingi huwa anaifanya Ima, na pia alikuwa anaendelea kumtafuta kijana ambaye aliwashikisha adabu jana usiku pale Makima Kuluga Hoteli, na huku kila ambapo alikuwa anapita akiwa anatoa kazi kwa vijana wake kwamba wamsaidie kumtafuta bwana Peter, ambaye huyu sio yeye Janja peke yake ambaye alikuwa amemuona, na pia kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa nao asubuhi pale Makima Kuluga Hoteli, na waliweza kumwona kabisa Peter wakati ule akiwa anadaiwa pesa ya kulala pale hotelini. Lakini mpaka mida hii ya saa 2 kasoro bado hawakuwa wamemuona kabisa, wala hawakuwa wamepata habari kumhusu yeye. Ndipo sasa Janja alipoamua kurudi nyumbani kwa Ima kwenda kumweleza juu ya matokeo ya msako ule ambao walikuwa wameufanya. Janja alipofika pale nyumbani kwa Ima alimkuta Ima na mpenzi wake Sada kama kawaida, ambaye huyu alikuwa anamuita Queen. Walikuwa wanaendelea tu kupata bia za utaratibu na huku alikuwa ameshaanza kulewa. Walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha sasa hivi, na usingehisi kabisa kwamba asubuhi hii Sada alikuwa ameshushwa kipigo cha mbwa mwizi na Ima. Labda ni zile tu ungeo usoni kwa Queen ndio ungejua kwamba Sada alikuwa amepigwa. Hata hivyo ukimtazama Ima pia alikuwa na makovu vile vile, ungesema pengine walikuwa wamepata ajali ama walivamiwa na wezi. Usingeamini kabisa kwamba walikuwa wamepigana asubuhi. Niambie Janja, vipi, kuna lolote? Aliuliza pale Ima ambaye sasa alikuwa amekaa kwenye kitanda akiegemea pilo tu ambalo hili lilikuwa limeegemeshwa ukutani. Mambo yanakwenda fresh tu bro, vijiwe vyote vinapiga kazi kama kawaida na hawajasumbuliwa na mtu yoyote ule, lakini kuhusu yule fala mpaka sasa hivi ni giza tu yani. Alizungumza vile Janja akiwa anamaanisha kwamba hakuwa amepata lolote kumhusu Peter. Hata kama amejichimbia wapi huyo mshenzi huyo? Ulijaribu labda kumfuatilia nyumbani kwa Karini kule? Aliuliza pale Ima kwa sauti ambayo alikuwa anaonyesha dalili za hasira waziwazi kabisa, na huko Sada ambaye alikuwa ameshajua anamzungumzia nani, alikuwa anawasikiliza tu. Hawezi kuwa nyumbani kwa Karini kabisa yule. Si unajua yule mwanamke nyumbani kwake hawaingii wabongo ovyo ovyo eh? Alizungumza pale Janja, na hapo Sada moyo wake ukastuka kwa mshangao kweli kweli. Kwa nini mnasema hivyo? Aliuliza pale Sada kwa sauti ile iliyojaa mshtuko wa mshangao. Watu wa Karini ndio waliokwenda kumlipia pale Makima Kuluga Mahoteli kisha wakaondoka naye. Alizungumza pale Janja, na hapo Ima sasa alionekana kukumbuka jambo hivi. Halafu Queen, si ulisema kwamba umemuona jioni hii hii au? Aliuliza pale Ima, na huku alikuwa anamtazama sana. Ndio nilimuona. Yaani pale ambapo aliniacha tu na yeye huyu hapa. Na tena alikuwa peke yake kabisa, alikuwa amevaa nguo zile zile ambazo nilimwacha nazo jana. Haonyeshi dalili kwamba yuko na Karini kabisa. Alizungumza pale Sada akionyesha kwamba alikuwa na 100% kwamba alikuwa amemuona tena Peter. Na nilipomuona tu inaonyesha kwamba alikuwa amekosa hata nauli. Na ndio maana alikuwa amewapigia simu wazazi wake waje kumchukua. Alizungumza pale Sada ambaye huyu hakujiuliza ni kwa nini Peter hakuwa na Maiko muda ule. Kwa atakuwa anatanga tanga tu mtaani eh. Sasa unaonaje ukitoka hapa upite pite mtini pabu kamchekecheki? Alizungumza pale Ima akiwa anamueleza Janja ambaye huyu hakukaa muda mrefu sana. Aliondoka zake akiwa anatumia gari hilo hilo dogo la Toyota IST ambalo hili walipewa na bosi wao Bwana Peter Kalonga kwa ajili ya mizunguko yao ya kikazi. Akiwaacha Ima pamoja na Sada walikuwa wanaendelea kuolewa tu pale getoni. Saa 2 kamili za usiku ndani ya jumba kubwa la kifahari la mwanadada wa dhahabu Karini, upande wa vyumba vya nyumba ile, yani kwenye garden, palikuwa na utulivu kabisa. Kulikuwa na watu wachache sana muda huu, ukiachilia mbali sauti ya muziki laini pamoja na wasichana watatu ambao hao walikuwa wamevalia nguo nyepesi lakini pia za maua maua. Nguo hizi waliosimama pembeni ya meza kubwa iliyokuwa na vyakula na vinywaji vya aina mbalimbali, na kwa idadi kubwa ikiwa ni chupa za Mbogoland Coco waini. Lakini pia pembeni kulikuwa na viti vitatu, huku kimoja kilikuwa kimekaliwa na Peter, kingine kilikuwa kimekaliwa na Michael na kimoja kilikuwa wazi kabisa. Peter pamoja na mwanae Michael walionekana kupendeza kwa mavazi mapya. Mavazi waliokuwa wamevalia usiku ule yalikuwa ni mapya na mazuri kweli kweli, ukiachilia mbali tracksuit na t-shirt kwa Michael. Lakini pia Peter alikuwa amevalia bukta moja nyepesi nyeupe na t-shirt nyeupe ambayo hii ilikuwa imemkaa vyema kabisa katika mwili wake uliozoea kupambana na majani na visiki huko mashambani tu na kumiliki steering tu ya baiskeli kila siku. Mguuni alikuwa amevalia sendo nyeupe. Hakika ungepata nafasi ya kuwaona kwa ghafla, usingeweza kabisa kuwatambua kwa jinsi walivyokuwa wamebadilika. Na sasa wawili hawa walikuwa wanapata vinywaji taratibu, na huku walikuwa wanamsubiri mwenyeji wao ambaye huyu bado alikuwa hajatoka ndani. Wakati Peter yeye akiwa anakunywa waini ya nazi kutoka Mbogoland, huku mtoto wake Michael yeye alikuwa anapata juisi ya dhahabu za kijani kutoka Mbogoland pia. Labda unaweza kushangaa kuona Peter ameamua kunywa kilevi ugenini, na tena hata kabla mwenyeji wake hajafika. Ukweli ilikuwa hivi, mara baada ya kufika pale mezani, wale wasichana waliovalia magauni mepesi ya maua maua walisogea na kisha kuanza kuwahudumia bila kuuliza. Ni wazi kabisa walikuwa wanafanya kile ambacho walikuwa wameelekezwa. Mwanzo Peter alikuwa anadhania labda pengine ile ilikuwa na juisi ama soda fulani hivi, lakini mara baada ya kuionja aligundua kwamba licha kwamba ilikuwa na ladha fulani ya utamu, lakini mwishoni ilikuwa ni chungu hivi. Ilikuwa na ashiria kwamba hiyo ilikuwa ni pombe. Ni kweli Peter alikuwa anakunywa pombe mmoja mmoja kule kijijini mara moja moja, lakini hakuona kama ilikuwa ni vizuri kunywa pombe akiwa ugenini. Sasa atafanyaje na ameshawekewa tayari? Kwa hivyo akaona kwamba bora anywe vile vile tu, lakini ilikuwa kwa spidi ndogo, na kwa alikuwa anachezea simu yake ambayo hii alikuwa ameshapewa somo dogo la kupiga na kisha kupokea kwenye simu ile. Sambamba na maongezi yaliyojaa maswali ya kitoto kati yake na mwanae Michael, alikuwa anazidi tu kunywa sambamba na maongezi yaliyojaa maswali ya kitoto kati yake yeye pamoja na mtoto wake Michael. Baba, hizi nguo ametununulia shangazi mzuri mzuri. Yalikuwa na maswali ya kitoto ambayo Michael alikuwa anamuuliza tu baba yake Peter, wakiwa wanaendelea tu kusubiri pale bustanini, huku akiwa anatazama bwawa kubwa la kuogelea na bembea nzuri ya kisasa zilizokuwa zimezungukwa na viunga vizuri vya bustani pamoja na maua na vijitanda vidogo vidogo pia pembeni ya bwawa hilo, na huku simu yake ikiwa mkononi mwake, alionekana mwanadada Karina akiwa anatoka nje ya jumba lake la kifahari na kuibukia upande wa garden. Alikuwa amevalia gauni jeupe jepesi pana, miguuni alikuwa amevalia viatu vya wazi, yani sendo zinazo nyeupe pia. Kichwani alikuwa amefunga nywele zake na kibanio cheupe. Hakika pasingekuwa na mwanga hafifu wa taa za rangi rangi muda ule, basi tungeweza kujionea rangi za nguo za ndani kabisa za msichana huyu ambaye kutoka amezaliwa alikuwa hajawahi kabisa kuwa ni kamali wake kwa mwanaume yote ule. Akaja kwa mwendo wa taratibu, uso wake ulikuwa ni mtulivu uliojaliwa na aibu hivi. Poleni sana kwa kuacha peke yenu jamani. Ilikuwa ni sauti tulivu na tamu ya mwanadada Karine ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye kiti cha upande wa pili wa meza. Alikuwa anatazamana na Peter ambaye huyu kiukweli mwili wake ulikuwa unasisimka kwa uzuri wa mwanamke huyu ambaye hakujaribu hata kuwaza kwamba anaweza kuwa wa kwake siku moja. Kuwaza hivyo alikuwa anaona kwamba atakuwa ni kama ni mbwa ambaye siku moja anatamani kukwea mtini, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Pale pale wafanyakazi wakasogea pale mezani na kuanza kuandaa vyakula. Walimimina vinywaji zaidi kwenye glasi. Samahani ya nini dada Karine, mbona sisi hatujakaa sana hapa? Alizungumza pale Peter kwa uchangamfu. Hapo Karine sasa alitabasamu kidogo na kwa alikuwa anachukua glasi yake ya waini. Sawa, lakini pengine Michael alikuwa anakuchangamsha. Alizungumza pale Karine huku tabasamu pana lilikuwa linavutia usoni mwake. Lilikuwa bado tu limeutawala uso wake angavu wenye nuru kama bala mwezi ya kiangazi. Ni mtoto sana huyu Michael. Yaani tukiwa nyumbani wawili tu tadhania ndani tupo 10 hivi. Alizungumza vile Peter na watu walicheka. Wakati ule Peter akiwa anacheka kwa nguvu, Karine yeye alikuwa anashika kidogo sana na kubaki akiwa na tabasamu tu, na huku Michael yeye alikuwa anaunga kicheko cha kitoto. Kitendo cha Karine kucheka kidogo kilimshangaza kidogo Peter ambaye sasa ni kama alishaanza kufahamu kwamba mwenyeji wake alikuwa ni mtu wa aina gani. Nimeambiwa na yeye Groli. Amesema kwamba leo amecheza sana, lakini pia nilimletea vifaa vya kuchezea vingine. Alizungumza vile Karine akiwa anamtazama mtoto Michael. Nashukuru sana dada Karine. Hata sijui nikulipe nini kwa haya yote ambayo unanifanyia. Alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo kiukweli ni wazi kabisa ilikuwa imetokea ndani ya moyo kabisa. Yaani mfano wake ni ile wanayosema kwamba shukrani ya dhati kabisa zimwendee fulani. Usijali kabisa Peter, nyinyi ni watu muhimu sana kwangu mimi, na hata ulichokifanya kwangu ni kikubwa mno yani. Sidhani kama nina uwezo wa kukulipa kile ambacho umenifanyia. Alizungumza vile Karine na huku alikuwa na tabasamu. Wale wanawake wawili sasa walikuwa wameshamaliza maandalizi ya chakula na kisha kusimama pembeni toka pamoja, na kisha wote waliinamisha vichwa vyao chini na kwa pamoja wakasema, ewe dada mkubwa Karine, chakula kwa ajili yako pamoja na wageni wako kipo tayari. Ukweli ukiachilia mbali upole pamoja na ustaarabu wa watu wa kwenye nyumba hii kubwa, lakini pia sasa Peter ambaye alikuwa hajui lolote kuhusu mwanadada Karine aliona kwamba lazima ifike pahala apate majibu ya kinifu. Okay, sawa sasa je, mnaweza kwenda tu, mtakuja kumchukua Michael saa 3 kamili? Alizungumza vile Karine kwa sauti tulivu iliyokuwa na upole wa kuvutia hivi. Hapo sasa wale wasichana waliondoka zao kuelekea ndani, walimwacha tu Karine alikuwa anaanza kuweka chakula kwenye sahani za kila mmoja. Maana haikuwa ni sahani moja. Sasa unajua tena vyakula vilikuwa ni vingi na vya aina mbalimbali, Na kwa muda wote Peter yeye alikuwa anamtazama tu mwanamke huyo kuanzia usoni, yani kwenye macho yake, mashavuni, puani, pia masikioni.
Alikuwa amevaa earring nzuri kabisa za dhahabu. Alikuwa anatazama pia midomo mizuri ya msichana huyu na kushuka shingoni ambako kulikuwa na mkufu wa dhahabu, na pia kifuani ambapo palikuwa na matiti mazuri ambayo haya yalikuwa yamefunikwa na kigauni chepesi kabisa. Peter hakuishia hapo. Alimtazama mpaka mikono yake pamoja na vidole vyake vizuri ambavyo vilikuwa vimevishwa pete za dhahabu. Ungesema kwamba alikuwa anamkagua ama alikuwa anataka kumchora hivi. Oh, Peter, halafu nilisahau kukwambia kwamba nimemtuma mtu akaangalia shule nzuri kwa ajili ya Michael. Kwa hivyo Jumatatu panapo majaliwa anaweza kuanza shule. Alizungumza vile Karine wakati wakiwa wanakula na alikuwa anamtazama Peter ambaye huyu alishangaa kidogo mara baada ya kupewa taarifa kama hiyo. Alishindwa kabisa kuelewa inakuwaje, maana ni wazi kabisa kwamba alikuwa anatakiwa kurudi kijijini Mwanamonga. Pengine baada ya wiki moja ama wiki mbili hivi ndio atarudi. Sasa inakuwaje Michael aanze shule hapa mjini? Lakini walisema kwamba nitakaa wiki muda mfupi tu hapa kwako. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anamtazama Karine ambaye huyu alikwepesha macho na huko moyoni mwake alikuwa anaanza kunyongea mara baada ya Peter kuzungumza hivyo. Lakini Peter, nakumbuka tulishazungumza mchana kwamba nakuhitaji uendelee kubakia na mimi hapa mjini. Alizungumza vile Karine kwa sauti ya kuomba hivi. Lakini ulisema kwamba ni kwa wiki moja. Alizungumza vile Peter ambaye kiukweli alikuwa anaonyesha dhamira yake ya kurudi kijijini Mwanamonga. Sawa Peter, sikatai wewe kurudi kijijini ukasimamia mashamba yako kama ulivyosema. Na vipi kama nitakupatia pesa za kukodi wakulima, unaweza kubakia na mimi? Kwamba mashamba yako yote watakuwa wanapewa watu walime na kisha kusimamia? Aliuliza vile Karine, na hapo Peter akatulia kwanza kwa sekunde kadhaa akiwa anawaza na kisha alitoa jibu. Lakini kwa nini dada Karine nikupatia mzigo wa kunifanyia haya yote? Haoni kama nitakuwa nimekuibia nguvu zako nyingi za utafutaji? Aliuliza vile Peter na kisha kumfanya Karine asheke kidogo. Sitojali chochote kile Peter. Cha muhimu ni wewe na kuwa na uko hapa basi. Lakini isitoshe pia najihisi niko salama kabisa nikiwa na wewe. Alizungumza vile Karine, na hapo Peter alitulia tena na huko alikuwa anaendelea tu kula na kunywa. Sawa basi nitabakia hapa. Lakini naomba kwanza niende mara moja kijijini nikawaeleze wazazi wangu juu ya maamuzi yangu ya kubaki hapa mjini. Alizungumza vile Peter, na hapo Karine akaacha tabasamu pana kweli kweli ambalo hili lilikuwa limeashiria kwamba lilikuwa ni tabasamu la ushindi. Usijali Peter, basi tutaenda pamoja weekend hii. Ninatamani sana kukuona kijijini kwenu na pia nikaona wazazi wako na mimi. Alizungumza vile Karine, na hapo Peter alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Ha! We Karine, unajua kweli magari ya kwetu jinsi yalivyo mabovu? Sidhani kama naweza kusafiri nayo wewe. Na pia huwa yanaenda mara moja tu, kwa mfano yakienda leo kurudi tena mjini mpaka kesho yaendi na kurudi siku hiyo hiyo. Alizungumza vile Peter kwa msisitizo na mshangao kweli kweli, na hapo Karine alitabasamu kidogo. Kumbuka kwamba tabasamu lake huwa anachezesha midomo kidogo tu pasipo kuonyesha meno yake meupe kama theluji. Peter, umesahau kwamba mimi pia nina gari langu? Aliuliza vile Karine huku tabasamu likiwa bado tu usoni mwake. Oh, sasa wanataka nipigwe kipapai, yani tuende Mwanamonga na gari zuri hivi? Alafu na kijiji watakuwa na hivi hivi tu? Alizungumza pale Peter kwa namna fulani hivi ambayo ilimfanya Karine angwe kicheko cha sekunde kama 5 hivi, kikiwa ni kicheko kirefu zaidi kwa muda wa miaka 4 iliyopita. Yani huwa kicheke ovyo huyo mwanamke huyo. Yani Peter, kwa jinsi mimi ninavyokuamini alafu nakuwa muoga namna hiyo kweli? Alizungumza vile Karine huku akiwa anamalizia na kicheko chake vile vile. Sio hivyo dada Karine, lakini kule kijijini sana kule. Alafu hivyo ulivyo ndo uende kule kuna vumbi kweli. Yani mimi nakushauri usiende tu kule kijijini. Alizungumza vile Peter ambaye kiukweli alikuwa ameshaona kwamba huyu dada anakuwa na tania hivi labda. Kwani mimi nikoje Peter jamani? Aliuliza vile Karine kwa sauti tulivu na huku alikuwa anamtazama Peter ambaye huyu kiukweli alisita kutoa jibu. Alikuwa anahofia kama linaweza lisimpendeze hivi huyu mwanadada. Lakini sasa kwa bahati nzuri ama mbaya, Michael ambaye alikuwa anafuatilia maongezi yao na huku alikuwa anakandamiza nyama ya bata ambayo ilikuwa imechomwa vizuri, akatoa jibu pale pale. Shangazi wewe ni mzuri mzuri, alizungumza vile Michael, na watu wawili sasa wakamtazama huyo mtoto ambaye sasa alikuwa busy tu na sahani zake, na kisha walitazamana wenyewe kwa sekunde kadhaa na kisha wakaisha kwa tabasamuliana tu. Mbona hata wewe ni mzuri Peter na unakaa huko huko kijijini na bado natamani kurudi tena huko huko kijijini. Kama ni kubaya usingekuwa natamani kurudi tena, alizungumza vile Karine huku akiwa anainamia sahani yake ya chakula na kuendelea kula tu. Unajua kuna kitu ukiambiwa lazima hata wewe mwenyewe pia utajua kama unataniwa ama unaambiwa kweli. Hata Peter aliacha tabasamu fulani la kujicheka mwenyewe.
Maana ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaona Karini alikuwa na msanifu tu. Acha utane bwana dada Karini. Mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba kule kijijini hakukufai kabisa. Alafu kuna mapanya mengi mengi, kuna mende pia, kuna mimbu wengi. Sasa si utaumwa malaria tu jamani. Alizungumza vile Peter kwa sauti ya msisitizo akiwa na dhamiri ya kumtisha Karini asiende kabisa kule kijijini. Hofu yake kubwa ilikuwa ni hali ya sehemu ambayo Karini angefikia na vyakula ambavyo angekula kule kijijini kwa muda ambao atakuwepo kule, hata kama itakuwa ni dakika moja tu. Lakini mazingira ya nyumba yake hata kwa wazazi wake pia hakukuwa na sifa ya kufikia mwanamke mzuri kama Karini, ambaye sio tu uzuri wake na muonekano wake, lakini pia alikuwa ni mwanamke tajiri mwenye kumiliki wafanyakazi wengi sana. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na vile Peter alivyotegemea kwamba angemwona Karini akiwa anashtuka na kusisimka mwili, lakini alimwona akiwa anainua uso wake na kisha kumtazama Peter usoni kwa macho ya uchangamfu, na kwa tabasamu la furaha lilikuwa limetawala usoni mwake tu. Ni wazi kabisa kwamba Karini kuna jambo lilikuwa limemfurahisha. Kumbe huko kuna panya pamoja na mende wengi. Bila shaka itakuwa ni siku nzuri sana kwangu, nitaona panya wanavyofukuzana na kule mende pia nitaona. Naamini utawazuia wasije kwangu, alizungumza vile Karini kwa sauti iliyokuwa imechangamka akionyesha kwamba alikuwa anafurahia habari ile. Hapo sasa Peter alishusha pumzi nzito. Ni kama vile sasa alikuwa anaona amechoka na alikuwa anasahau kabisa kama alikuwa anakula mapochopocho muda ule. Baba na mimi nitaenda kumwona babu, alafu nitarudi huko kwa shangazi mzuri mzuri. Huyu alikuwa ni mtoto wake Peter Michael ambaye sasa alimfanya Karini acheke kwa furaha na sio kutabasamu kama ilivyokuwa kawaida yake. Peter alimtazama mwanae Michael ambaye sasa hakuwa na habari kabisa. Yeye alikuwa anaendelea tu kukandamiza paja la kuku muda ule. Alikuwa anakula na huku alikuwa anashusha na juisi yake. Lakini dada Karini, mimi naona kama utakuwa unajisumbua tu mwenyewe. Hakuna haja wewe kwenda huko kijijini. Nitakwenda tu mimi mwenyewe mara moja asubuhi na kisha kurudi jioni basi. Alizungumza vile Peter kwa sauti ya upole iliyojaribu kumshawishi hivi. Usijali kabisa Peter, tutaenda wote tu, na hata kama ukitaka tulale itakuwa ni sawa tu. Pia ni kwa jinsi alivyokuwa anazungumza Karini, ni wazi kabisa kwamba hakukuwa na dalili ya kubadilisha mawazo yake. Lakini dada Karini, ni vyema nikienda kwanza mimi nikawajulisha wazee wangu kwamba tuwatembelea ili kusudi wapate kujiandaa, alafu tutapanga siku nyingine ya wewe kwenda. Alishauri vile Peter, lakini ni kama ushauri wake ulikataliwa hivi. Peter, hakuna sababu yote ya kuwasumbua wazee wako ili kusudi wajiandae. Sisi ndio tunapaswa kuwabebea zawadi. Wao pia tutawajulisha kwa simu tu kwamba tunaelekea huko, sawa? Alijibu vile Karini ambaye ulaji wake utazania kwenye video, yani alikuwa anatafuna bia bila hata kufungua mdomo, na hata akifungua mdomo basi huwezi kabisa kuona meno. Si unajua tena ule ulaji wa Wanyelamba, anatafuna tu mdomoni mpaka unaona kidaka tonge pasipo kusahau kumwongezea chakula Michael mara kwa mara kama wanavyofanya wazungu. Hapo sasa Peter alibakia ametulia tu. Alikuwa anawaza ni kitu gani ambacho anaweza kufanya ili kuweza kumshawishi Karini afute wazo la kwenda Mwanamonga. Na mara baada ya sekunde kadhaa sasa alianza kuzungumza kwa sauti tulivu iliyokuwa na dalili ya kubembeleza hivi. Dada Karini, basi nilikuwa naomba unisikilize kidogo. Lakini kabla Peter hajamaliza kuzungumza, Karini akamkatiza kwa kumtazama usoni kwa macho makali sana ambayo hayakuwa na dalili yoyote ya urafiki wala tabasamu kwa Peter. Ungesema kwamba labda pengine kuna neno baya sana ambalo Peter alikuwa amezungumza ambaye kiukweli alishtuka tu na kubaki akiwa anamtazama Karini kwa macho yaliyojaa viulizo. Nimekosea wapi tena? Ndivyo ambavyo Peter alikuwa anajiuliza katika moyo wake tu. Wakati ule Michael alikuwa anaendelea tu kula kama kawaida bila kuzingatia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Peter, nilikwambia kwamba usiniite dada, naomba niite Karini. Ama niite jina lolote ile ambalo utaona kwamba wewe linafaa. Alizungumza vile Karini kwa sauti tulivu ambayo hii usingeweza kabisa kuiweka upande wowote kama ilikuwa ni sauti ya hasira ama ni ya kawaida. Oh, samahani nilisahau. Alizungumza pale Peter na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe kidogo. Napenda sana kwa sababu wewe ni mwelewa. Alafu nasikia kile ambacho naambiwa. Alizungumza pale Karini na huku alikuwa anachukua kijiko pamoja na banio na kupeleka kwenye bakuli kubwa la kioo lililokuwa na nyama za kuku. Peter, hiki chakula ni kwa ajili yetu sisi, tuendelee kula tu. Na umesahau kabisa hata kula. Alizungumza pale Karini huku akiwa anachukua kipande cha nyama ya kuku na kisha kukiweka kwenye sahani ya Peter, na kisha alibana kipande cha keki na kukiweka kwenye sahani ya Peter, na huku alikuwa anamalizia kwa kuchukua chupa ya waini na alimimina kwenye glasi ya Peter. Alifanya vile pia kwa kumimina juisi kwenye glasi ya Michael. Inatosha hiyo Karini, huyo dogo atajikojolea tu kitandani. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anapeleka mkono wake kwenye mkono wa Karini na kuushika akiwa anamzuia.
Ile tu kumshika tu Peter akajikuta akiwa anakutana na mkono laini wa ngozi nyororo kiasi cha kuhisi pengine angeuchubua hivi, na joto fulani tamu kutoka kwenye mkono wa mwanamke huyu lilikuwa linapenya kwenye viganja vya mikono yake na kumsisimua, na kwa alikuwa anajikuta akiwa anauacha kwa haraka kweli kweli, kama vile alikuwa amegusa umeme ama kitu chochote kwa bahati mbaya hivi. Na kwa alikuwa anamtazama Karen usoni, alimuona naye pia alikuwa anamtazama kwa macho tulivu yaliyojaa aibu na tabasamu laini la kupendeza lilikuwa linachanua usoni mwake mwanamke huyu. Usijali kabisa Peter, sawa? Ulishaniambia kwamba anaweza kukojoa kitandani, kwa hivyo nimeshaleta vifaa maalum kwa ajili ya kuzuia mkojo. Alizungumza pale Karen huku akiwa anakwepesha macho yake kwa aibu na kumtazama Michael ambaye huyu alikuwa anaitazama tu glasi yake ambayo sasa ilikuwa inakaribia kujaa mpaka juu. Na kisha alimtazama tena Peter na huku alikuwa analaza kiganja chake cha mkono pale ambapo alikuwa ameguswa na Peter, na huku alikuwa anafanya kama alikuwa anaupapasa taratibu mkono wake huu ambao ndio alikuwa ameshikilia ile juisi, na huku Peter yeye pia alikuwa anafinyanga kiganja chake kile cha mkono mfano wa mtu ambaye alikuwa ameviliga chakula hivi. Alikuwa anamtazama tu usoni msichana huyu na kufanya macho yao yakutane tena. Wote walisha kutabasamuliana tu. Shangazi inamwagika, alipiga vile kelele Michael, na hapo ndipo Karen pamoja na Peter kwa pamoja walitazama ile glasi ya Michael. Waliona kwamba ni kweli kabisa ilikuwa imeshajaa juisi na kuanza kumwagika. Hapo Karen alitoa mkono wake kwa haraka na kwa bahati mbaya sasa alitikisa meza na kusababisha bakuli la kioo lililokuwa na losti ya mahindi na sahani ya chakula cha Karen mwenyewe kuseleleka na kuteleza kuelekea kwa mwanadada wa dhahabu ambaye huyu hakuweza kabisa kuzuia chochote na kusubiria tu matokeo ya kile ambacho kinaenda kutokea. Lakini kufumba na kufumbua, tayari Peter alikuwa ameshadaka sahani na bakuli lile kubwa la kioo. Alikuwa anazuia visiende kwa mdada wa dhahabu ambaye huyu alitoa macho kwa mshangao kweli kweli mara baada ya Peter kufanya vile. Oh, asante sana Peter. Hakika upaswi kabisa kukaa mbali na mimi, alizungumza vile Karen kwa sauti iliyojaa asante kutoka moyoni kabisa, sambamba na tabasamu la kuvutia. Kijijini sasa mambo yalikuwa ni bamba kweli kweli. Tayari nyumbani kwa mzee Jacob palishaongezeka wageni wengine kadhaa ambao hawa ni kama walikuwa ni wapita njia tu, lakini walipoona kuna watu pale nje wanaendelea tu kula pamoja na kunywa, nao wakaenda na kujiunga na wenzao. Uzuri msimu huu wa malipo ni watu wachache sana kama kina mzee Nyoni ndio walikuwa ni wenye kodoa ya pombe za watu. Ilikuwa ni kawaida kabisa kila mmoja alikuwa na pombe zake nyumbani, kama sio bia basi ulikuwa ni ulanzi, maana alikuwa ameshakuwa na pesa nyingi kila mmoja kwa ajili ya mazao ya tumbaku. Lakini baadhi ya watu hawakuweza kabisa kunywa bia, maana ungeweza kutapika mpaka nyongo kabisa kutokana na kutoizoea bia. Kila aliyokuwa anakuja kwa mzee Jacobo alikuwa anahitaji kujua habari za Peter pamoja na Mike, maana tayari walikuwa wameshapata dondoo ya kile ambacho kimewapeleka mjini. Wazee hawa, yaani mzee Jacob pamoja na mke wake, ni wazi kabisa walikuwa wameshapata taarifa za awali ambazo hizi zilikuwa zimesambazwa kwa hisani ya mama pamoja na babake na Sada, yaani mzee Nyoni pamoja na mke wake. Ni wasiwasi wetu tu, na kumbe Peter yuko vizuri kabisa huko mjini huko. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la mamake na Peter, na wale wageni ambao ni wenzao wa kila siku wangejikuta wakiwa wanafunguka ukweli wa chanzo cha habari hizo. Sasa mbona mzee Nyoni pamoja na mke wake wanasema kwamba kijana wenu amekutwa na mabala huko mjini? Ndivyo ambavyo mmoja wao angeuliza vile, napo mzee Ponela angeanzisha kicheko na ukweli alikuwa anajibu. Tumezungumza na Michael sasa hivi hapa kwenye simu. Anasema kwamba uko sehemu nzuri kabisa, unafaidi tu. Na tena alipopewa simu alikuwa gorofani huko. Na hapo akina mzee Ngonge pamoja na Jacob pamoja na mama Peter wangejiunga naye kwa ajili ya kuangua kicheko, na huko mama Peter alikuwa anaongezea pia neno. Ni vema mkimwambia kwamba kamtazame binti yake jinsi anavyoishi huko mjini, na sio kueneza habari ambazo hazimuhusu kabisa na hazijui hizo habari. Hapo sasa wageni wale wangetazama na kwa macho ya viulizo kabla hawajafunga midomo yao na kuendelea tu na unywaji wa pombe zao, na huko alikuwa anaimba nyimbo mbalimbali za asili kwamba hawaondoki pale mpaka wamalize pombe. Saa 3 iliwakuta Peter pamoja na Karen na Michael akiwa wameshamaliza kula na wafanyakazi wameshaondoa vyombo tayari pamoja na kumpeleka Michael chumbani kwake. Sasa walibakia Peter pamoja na Karen ambao hawa waliendelea tu kupata waini taratibu na maongezi ya kuviziana hapa na pale, na walikuwa wameshachangamka kidogo kutokana na waini ambayo hii ilikuwa imetawala katika vichwa vyao. Hivi Peter, umeshawahi kupenda mwanamke mwingine zaidi ya mama yake na Michael? Aliuliza vile Karen, ambaye huyu kwa wanaomfahamu leo hii ndio alikuwa amechangamka kuliko siku zote ambazo ameshawahi kuishi hapa duniani. Hapana, sijawahi kabisa.
Sada nilimpenda sana na ndiyo mwanamke wangu pekee ambaye nilimpenda, alijibu vile Peter kwa sauti iliyopoa kidogo, na kujibu lake lilikuwa linamshtua kidogo Karini. Lakini bado unampenda, si ndio? Aliuliza vile Karini huku akiwa anamtazama Peter kusikia atajibu kitu gani. Kwa maneno ambayo amezungumza na kiapo ambacho amekitoa mbele yangu kabisa, sidhani kama moyo wangu unaweza kuendelea kumpenda hata kidogo, alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa machungu mengi kweli kweli. Lakini moyo wako si unaweza kumpenda mwanamke mwingine tena kwa sasa hivi, si ndio? Aliuliza vile Karini huku akiwa anaendelea tu kupata kinywaji chao ambacho hiki kilikuwa kinaendelea tu kuwachangamsha. Kusema ukweli, moyo wangu hauwezi kabisa kuacha kupenda. Haijalishi kitu gani kimetokea hapo kabla, lakini kupenda lazima itokee. Swala ni vipi kuhusu unayempenda na yeye atakupenda ama atakuwa kama yule pale, ndio linaweza kuwa ni swala ambalo unalifikiria. Alizungumza vile Peter ambaye sasa alikuwa ameshapata uwezo wa kuzungumza kwa kujiachia, maana kile hivi sasa kilikuwa kimeshapanda kichwani vya kutosha. Ni vema kama utakuwa ni muwazi kwamba yeye unampenda, haijalishi amewakatalia watu wangapi, pengine chaguo lake likawa ni wewe. Alizungumza vile Karini kwa sauti fulani ya kuvutia na kwa alikuwa anamaliza na kicheko cha taratibu. Hapo Peter ambaye simu yake mpya ilikuwa mezani, na huku kila muda alivyokuwa anazidi kwenda alikuwa anazidi kuona kwamba huyo mwanamke alikuwa anazidi kuwa mzuri. Akazungumza mara baada ya Karini kusema vile, kama ni hivyo basi ukweli haujawahi kabisa kunisaidia kwenye mahusiano. Nilijieleza vizuri kabisa kwa Sada na bado akasema kwamba ni afadhali akilala na mbwa kuliko kulala na mimi. Na akasema tena kwamba bora afya kuliko kurudiana na mimi. Safari hii Peter alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imeshakamka kidogo kiasi cha kumfanya mwenyeji wake ambaye ni Karini ajikuta akiwa na tabasamu tu. Lakini sio lazima awe yeye. Wanawake wako wengi sana, tena wako wengine kila mwanaume anasema kwamba ni wazuri. Hauwezi kuwaona wao, Peter? Aliuliza vile Karini huku akiwa anamtazama Peter ambaye huyu alisha kucheka kidogo. Labda na mimi niwe wa aina ambayo wao wanaitaka. Wanawake wanapenda sana mwanaume mwenye pesa nyingi zisizokuwa na msimu. Pia na muda wote wana pesa nyingi tu. Alifafanua vile Peter na huku alikuwa anaichukua simu yake na kisha kuibofya. Lengo lake lilikuwa ni kutafuta simu ya kupiga. Hapo Karini ambaye bado hakujua kabisa hisia za Peter ziko wapi juu yake, alimtazama tu kijana huyu na kisha kutafakari maneno yake, na huku alikuwa anawaza ni kitu gani amuulize. Alichokipata akaamua kumuuliza, na ni vipi kama yuko mwanamke mzuri ana pesa zake mwenyewe pia, halafu anakupenda wewe? Karini aliuliza pale na huku alikuwa anachukua chupa ya waini na kisha kumimina kwenye glasi za watu wawili. Mwanamke mwenye pesa zake? Aliuliza vile Peter na kusita kidogo na kisha kainua uso wake na kumtazama Karini ambaye sasa alikuwa ameshamaliza kumimina waini na kisha kumtazama pia Peter. Alikuwa anaonekana kusubiria kwa hamu jibu lake bwana Peter. Wamefanyaje wanawake wenye pesa, Peter? Aliuliza vile Karini kwa sauti tulivu bila kutabasamu hivi. Sijawahi kuwaza wala kufikiria juu ya hilo, Karini. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anaelekeza tu macho yake kwenye simu na kisha kuendelea kuibofya bofya kwa lengo lile la kupiga simu kwa baba yake. Vipi Peter, unahitaji msaada wote? Aliuliza vile Karini huku akiwa anatabasamu akiwa anamaanisha kwamba pengine Peter alikuwa anahitaji kuelekezwa jambo juu ya matumizi ya simu ile mpya ambayo alikuwa amenunuliwa. Ndiyo, hii simu bwana inanishinda, sioni sehemu ya kupigia. Alizungumza pale Peter na huku alikuwa anamkabidhi simu Karini ambaye huyu aliinuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, na huku Peter alikuwa anamtazama mwanadada huyu ambaye sasa alikuwa anatembea taratibu kuzunguka ile meza ambapo alikuwepo Peter. Ni rahisi tu Peter, hebu nikufundishe kwanza. Alizungumza pale Karini ambaye sasa alikuwa ameshafika karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa Peter. Alishika kiti cha Michael ambacho alikivutia karibu na kiti ambacho alikuwa amekalia Peter. Unakuja hapa, alafu unagusa hapa, si unaona hizi namba? Alizungumza pale Karini huku akiwa anakaa kwenye kiti kile na kusogeza simu karibu na Peter, kitendo ambacho kiliwafanya wawili hawa wakaribiane kabisa kiasi cha kila mmoja kusikia pumzi za mwenzake. Hebu taja namba za baba sasa kusudi tupige. Alizungumza pale Karini na hapo Peter sasa alianza kutaja namba za simu za baba yake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.